Watu wengi hupenda kuvaa suti wanazoziita kaunda, na hivi karibuni bunge la nchini Kenya limepiga marufuku suti hizi kuvaliwa bungeni, na inaaminika ni suti zinazopendwa sana na rais wa nchi hiyo Bwana William Ruto. Sasa licha ya umaarufu wa suti hizi, watu wengi hawafahamu kwa kina kuhusu mtu aliyezipa umaarufu hata zikapewa jina lake. Hivyo katika video hii tutafahamu historia kamili ya kiongozi Kenneth Kaunda. Huu ni msimu wa sikukuu, hivyo kama msimuliji wako nimeanza kupokea zawadi mbalimbali za mwisho wa mwaka. Unaweza kunitumia zawadi yoyote, iwe ni pesa, maandishi au mwaliko wa sikukuu. Wasiliana nami kupitia namba inayoonekana hapo chini. Lakini kabla sijafika mbali, naomba nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Salamu zikufikie Official Siphon. Salamu zikufikie Fadhili ya Redio Hana. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa 100% na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa tatu hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili. Isipokuwa kwenye kozi ya Forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma Forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University. Kenneth Kaunda alizaliwa tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 1924 katika eneo la Lubwa, Chinsali, kaskazini mwa nchi ya Zambia, ambayo wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Northern Rhodesia. Baba yake aliitwa David Kaunda na mama yake aliitwa Helen Kaunda. Wazazi hao walikuwa wahamiaji kutoka nchi ya Nyasaland ambayo hivi sasa inajulikana kama Malawi. Wazazi wa Kenneth Kaunda walikuwa ni walimu katika kipindi cha utawala wa koloni, huku mama yake akiwa ni mwanamke wa kwanza wa Kiafrika kuruhusiwa kufundisha kama mwalimu katika eneo la Southern Rhodesia, eneo ambalo lilikuwa chini ya wakoloni. Baba yake licha ya kuwa mwalimu, alikuwa ni mchungaji ambaye alifariki wakati Kenneth bado mdogo sana. Enzi za utoto wake, Kenneth Kaunda alibahatika kupata elimu ya msingi na sekondari ambayo alimaliza mwaka 1940, na kama ilivyo kwa wazazi wake, naye aliamua kuwa mwalimu, ambapo aliweza kupata kibali cha kufundisha katika shule tofauti tofauti nchini Zambia na baadaye akaelekea Tanganyika ambayo hivi sasa inafahamika kama Tanzania. Mwaka 1949 Kaunda alirejea nchini Zambia na kuanza kufanya kazi katika serikali ya kikoloni iliyokuwa chini ya Sir Stewart Gore Brown, akiwa kama mkalimani na mshauri wa masuala yanayohusu Afrika katika nchi za Malawi, Zimbabwe na Zambia, mahali ambako alijifunza mbinu mbalimbali za uongozi kabla ya kuanza harakati za kupigania uhuru, ambapo baadaye mwanzoni mwa mwaka 1950 alijiunga na chama cha African National Congress ANC, ambako pia alichaguliwa kama katibu mkuu. Wakati huo chama kilikuwa kikiongozwa na Bwana Harry Nkumbula. Kaunda na Bwana Nkumbula walijitahidi kuwaunganisha Waafrika nchini humo ili kuwaondoa wakoloni, lakini ikashindikana. Kutokana na hilo na kosa jingine la kusambaza vipeperushi ambavyo vilionekana vina ukashifu utawala wa kikoloni, Nkumbula na Bwana Kaunda wakawekwa jela kwa miezi miwili. Baadaye kukatokea mpasuko katika chama cha ANC, kwani Bwana Nkumbula alikuwa akionekana kutetea maslahi ya wakoloni zaidi na kuwapa kisogo Waafrika wenzie. Hivyo chama kikavunjika na Kaunda akaondoka na wanachama waliochukizwa na Bwana Nkumbula, kisha wakaunda chama kipya cha Zambia African National Congress, ambapo Nkrumah alichaguliwa kuwa rais wa chama hicho kipya mnamo mwaka 1958. Hata hivyo, chama hicho hakikudumu sana, kwani mwaka 1959 chama kilifungiwa na Kaunda alikamatwa na kutakiwa kutumikia kifungo cha miezi 8 jela, kifungo ambacho alikitumikia katika magereza mawili tofauti. Mwaka 1960 Kenneth Kaunda aliachiliwa huru. Alipotoka akaamua kujiunga na chama cha UNIP ambacho kilianzishwa mwaka 1959 na mtu aliyeitwa Mainza Chona, ambaye hapo awali walikuwa naye kwenye chama cha ANC. Lakini Mainza hakujiona yeye kama kiongozi wa chama, hivyo akaamua kumpa Kenneth Kaunda urais wa chama hicho ambacho kilipata umaarufu mkubwa. Mpaka kufikia mwezi Juni mwaka 1960 kilikuwa tayari na wanachama 300,000 na hata kupelekea Kenneth Kaunda kualikwa katika mkutano wa kujadili hali ya mataifa matatu ambayo ni Zimbabwe, Malawi pamoja na Zambia, mkutano uliofanyika huko London, Uingereza. Mwaka 1961 Kaunda alienda kukutana na Martin Luther King Jr. na aliporudi alianzisha kampeni ya watu kudai uhuru wao kwa nguvu. Walianza kuchoma majengo na kuziba barabara, na kampeni hiyo waliita Chachacha. Kwenye uchaguzi wa kwanza ambao ulifanyika mwaka 1962, chama cha UNIP na ANC viliungana kwa muda na vilishinda viti vingi, lakini UNIP wakashinda viti vingi zaidi katika bunge la wakati huo. Ushindi wa chama cha UNIP ulimwongezea umaarufu mkubwa Kenneth Kaunda. Jambo hili likazua hofu sana miongoni mwa wakoloni ambao waliamini Kaunda ataminya maslahi yao nchini Zambia. Mwaka 1964 Zambia ilitangaza kupata uhuru wake kutoka taifa la Uingereza kwa njia ya amani, na Kenneth Kaunda akawa rais wa kwanza wa taifa hilo. Haikuwa rahisi kuliongoza taifa hilo, kwani Kenneth Kaunda alikutana na vikwazo mbalimbali, hasa ukabila, ukichangiwa zaidi na ukweli kwamba wazazi wake hawakuwa raia wa Zambia. Licha ya changamoto hizo, Kaunda alikuwa akifanikiwa kupata suluhu kwa njia ya mazungumzo ya amani na pia kupitia sanduku la kupiga kura, kwani katika uchaguzi uliofanyika mwaka 1968 Kaunda alishinda, lakini baada ya kushinda akaamua kufuta mfumo wa vyama vingi nchini humo, hali iliyopelekea kukifanya chama chake kuwa imara zaidi. Licha ya kuhakikisha nchi ya Zambia inakuwa huru, Rais Kaunda alisaidia pia kupatikana kwa uhuru katika mataifa jirani kama vile Zimbabwe na kupinga ubaguzi wa rangi uliokuwa unaendelea Afrika ya Kusini. Akiwa katika maeneo tofauti tofauti, Kenneth Kaunda alionekana kupendelea sana vazi la suti la aina yake ambalo lilijipatia umaarufu mkubwa hata kuanza kuigwa na viongozi wengine barani Afrika. Baada ya muda vazi hilo likapewa jina Kaunda Suti, huku Kaunda mwenyewe akiwavutia wengi kwa mtindo wake wa kutumia leso nyeupe mkononi mwake alipokuwa akiwapungia watu mkono kama ishara ya amani. Mambo yalianza kumwendea kombo Rais Kaunda miaka ya 80, ambapo alinusurika kupinduliwa katika majaribio kadhaa yenye lengo la kumwondoa madarakani, huku moja ya sababu ikiwa ni sera ya nchi kuwekeza zaidi kwenye madini na kupunguza uzalishaji wa kilimo, huku bei ya madini ya shaba ikishuka katika soko la dunia na kupanda kwa bei ya mafuta, lakini pia misaada kutoka nchi za nje ilipungua sana. Licha ya kuwa Kenneth Kaunda alionekana ni rais aliyependa sana amani, maendeleo ya kijamii na uchumi, lakini alikosolewa sana katika mtindo wake wa ukandamizaji wa kisiasa. Mwaka 1991 akikabiliwa na shinikizo la ndani na nje ya Zambia, Kaunda alijiuzulu kama rais wa nchi hiyo na hivyo Zambia ikaruhusiwa kuwa na vyama vingi. Kwenye uchaguzi wa vyama vingi uliofanyika mwaka huo, yani 91, Kaunda alishindwa na nafasi ikachukuliwa na Frederick Chiluba ambaye alishinda kwa kishindo kiasi kwamba Kenneth mwenyewe akakubali kushindwa na kupokezana madaraka kwa njia ya amani. Mwaka 1996 Kenneth alitaka kushiriki katika uchaguzi, lakini mabadiliko ya katiba yalimzuia kuwania kiti hicho. Mnamo Disemba 25 mwaka 1997 alikamatwa kwa tuhuma za kutaka kufanya mapinduzi, lakini baadaye akaachiliwa huru. Katika hali isiyo ya kawaida, katika shauri lililokuwa likisikilizwa mahakamani dhidi ya uongozi wake akiwa kwenye chama cha UNIP, jaji alitoa hukumu ambayo ndani yake ilisema kuwa Kaunda hakuwa rais halali wa nchi hiyo, na hii ni kutokana na kwamba wazazi wake hawakuwa raia wa Zambia.
Kenneth Kaunda anakumbukwa kwa kutangaza amani kwa Afrika. Alihusika katika upatanishi wa migogoro mbalimbali katika mataifa ya Afrika na aliendelea kuwa mtu mashuhuri katika siasa za kikanda hata baada ya kuondoka madarakani. Kiongozi huyu alifunga ndoa na mkewe Betty Banda mnamo mwaka 1946 na walifanikiwa kupata watoto 8 pamoja. Mkewe alifariki mnamo mwaka 2012 na siku ya tarehe 14 Juni mwaka 2021 Kenneth Kaunda alipelekwa katika hospitali ya Maina Soko iliyoko huko Zambia ili kutibiwa ugonjwa ambao haukutajwa hapo awali, lakini baadaye ilidaiwa alikuwa akiumwa nimonia, ugonjwa uliodaiwa kujirudiarudia maishani mwake. Hata hivyo, siku ya tarehe 17 Kaunda alitangazwa kufariki. Huyu ni mmoja ya viongozi walioishi maisha marefu sana, na wakati fulani katika maisha yake aliwahi kusema kuwa aliacha kula nyama wala kunywa chai miaka mingi sana. Alidai yeye alikuwa akinywa maziwa na kula mboga mboga kama tembo. Asante kwa kutazama video hii. Usiache kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.